Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo nilivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mengi kuyasema katika khutba yetu ya leo, lakini kama ambavyo nilivyowaahidi tangia Ijumaa iliyopita ya kuwa kuna haja ya kuonyeshana na kufundishana kwa vitendo, maana level za watu zinatofautiana. Kuna wengine ninayosema pale inawezekana kabisa wasitoke hata na moja, mpaka uje uwaonyeshe kwa vitendo. Na wanawachuoni wanatuambia inna da'iyata katabib, hakika ya dai, mlinganiaji, muhadhir, anatakiwa kuwa kama daktari. Yasifu dawaa lilmaridhi ala qadri daa, daktari anamwandikia mgonjwa dawa unaoendana sambamba na ugonjwa wake. Na haya ambayo leo tunakuonyesheni, nataka mtambue ya kuwa hatujaja na kifaa chochote cha haramu. Sawa? Yahya, sogea hapa, ilete hii kubwa hii. Hii mnaijua? Tunayo majumbani, hatuna? Mimi kushika hii mkononi nimeshika kitu cha haramu? Eh? Humu ndani kuna kitu cha haramu, lete kingine. Huu mnaujua? Mimi nishaacha kuvaa suruali mwaka sio 10 na ngapi sasa. Nyinyi mnavaa masuruali, hii haramu kushika. Maana sio kasema yeye katuletea kamari. Mimi nakuletea vifaa halali vinavyotumika ndivyo sivyo. Sawa? Ukitafsiri vibaya, maana yake hata simu yako ya mkononi pia haramu, kwa sababu simu pia zinatumika kuchezea kamari siku hizi. Haya, hicho nini? Hii sabuni duru. Si mnaijua sabuni? Biskuti kwa hii hapa biskuti. Hivi vitu vya halali, lakini vinatumika siku hizi kwenye kuchezea kamari. Na kukuonyesheni huu mchezo sina maana ya kuwaharibu mujifunze mfanye, nina maana ya kuwatahadharisha, kwa sababu kama hujui kitu huwezi kukuepuka. Sawa? Sahaba katika masahaba alikuwa akisema kana nnasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam alkhaira. Hudhaifa huyo, Hudhaifa ibn al-Yaman anasema watu mara nyingi wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali mbalimbali, wanamuuliza mambo ya kheri tu, masharti ya kwenda peponi, ukifanya nini unapata riziki nzuri, ukifanya nini adhabu ya kaburi na kuepuka. Lakini mimi nilikuwa namuuliza Mtume mambo ya shari, makhafata alla yudrikani, ili yasije yakanidiriki yakanikuta. Unanielewa Waislamu? Nachokifanya hapa katika aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, mimi nimo katika manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa, na hilo yatosha Allah kuwa shahidi. Dini hii ya nani? Qur'ani ya nani? Sunna ni ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Na Allah aliyoleta sunna, sio? Sina haja ya kujikosha kwa mtu. Mimi ni Muislamu, nafuata Qur'ani na Sunna kwa uelewa wa wanawachuoni wa Kiislamu, na kama manhaj nafuata manhaj ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na kwa kuwa si chama cha mtu, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuniingiza wala kunitoa, hilo mlifahamu, sawa eh? Na hakuna anaimiliki hii Ahlus Sunna wal Jamaa, sio ya mtu. Kwa hiyo narudia nasema, kwa mujibu wa manhaj na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, naqilu al-kufri laysa bikafirin, mwenye kunukuu neno baya la ukafiri, neno baya la kufuru, neno baya la kikufuru, huyo hakufuru. Unanielewa? Mfano, umefika mahakamani, Mheshimiwa hakimu huwa alinitukana. Alikutukanaje? Alinitukania mama. Hakimu akubali. Akwambia sema kama alivyosema. Kanambia na yako. Akwambia tamka kama ilivyo. Ukinukuu unapata dhambi? Haupati dhambi, wewe unanukuu kitu ulichosikia na umeulizwa, sio? Kwa hivyo mimi hapa ninachokuonyesheni sipati dhambi, sijatoka nje ya dini, ninanukuu kukuonyesheni mabaya yaliyopo katika zama hizi, hasa katika nchi yetu, kama ambavyo aqida ya Ahlusunna wal Jamaa inasema naqilul kufri laysa bikafirin, mwenye kunukuu neno la kufuru huyo sio kafiri. Na kupeni ushahidi wa aina mbili, tunaanza mchezo. Hadithi ya yule mtu aliyepotelewa na mnyama wake katikati ya pori. Alipoamka akakuta mnyama kashaachia zake kamba, kachanganyikiwa. Na kama mnavyojua wenzetu zamani, porini kutembea peke yako bila kipando ni mtihani. Alikwisha kata tamaa katika jitihada ndogo ndogo za hapa na pale, anakwenda ado ado, mmejisemea nyie vijana, katika safari zake tahamaki, anakutana na yule mnyama wake. Kwa furaha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Kinyume kinyume, vice versa. Kakufuru hajakufuru? Wewe kumuita Mungu, wewe ndo mja wangu na mimi ndo Mungu wako. Ukafiri si ukafiri? Lakini wanawachuoni wanasema hajakufuru, haikutoka hapa, imetoka mdomoni. Mtume akasema akhtaa min shiddati alfarah, au wanawachuoni wamesema akhtaa min shiddati alfarah, kilichomfanya mpaka ulimi ukatereza kumwita Mola kwamba wewe ni kiumbe wangu na mimi Mola wako ni furaha iliyokithiri, hakutegemea angempata mnyama wake. Sawa, lakini Mtume kanukuu kauli hii kwenye hadithi yake, jinsi gani yule bwana alivyomwita Allah kwamba wewe ni kiumbe wangu na mimi ni Mola wako. Mtume alikufuru kunukuu neno lile baya, alikuwa anataka kutufundisha. Allah ananukuu Firauni jabbari kafiri nambari moja duniani, akasema fahashara, malizia, fanada, faqala, malizia kwa sauti, ana rabbukumul a'la. Aliwaita, aliwakusanya wa Misri katika uwanja mmoja, akawaambia mimi ni Mungu wenu mkuu. Allah Mola wa haki, ndo mpango mzima, ndo Mola wa kweli, Mola mkuu, Mungu mkuu. Ananukuu Firauni alichokisema, neno lile baya si baya, kusema mimi Mungu mkuu baya, Allah kanukuu. Kwa hiyo kunukuu vitu visivyofaa kwa lengo la kuwasomesha na kuwatahadharisha halina ubaya. Kijana wangu, sijui nikupe maiki,
Au utaelezea?
taelezea mimi, au ndo mwalimu anafanya vitendo rasmi.
Mimi nitafanya vitendo.
Haya bwana, hawa wawili wamesogea basi, hawa vijana wangu hawa, Allah wahifadhi, semeni amin. Allah wahifadhi nyote, semeni amin. Ndio niliowapa hii kazi. Kwa hiyo si karata tatu, korokoro, keramu, mimi sijui. Wao pia hawajui, ila wameenda kufanya kazi. Tangia Ijumaa iliyopita walihangaika, walipita chochoro zote, maskani zote, wanauliza hiki nini, hiki kile, wakapata full data, akaniletea mimi mwalimu wao. Tuko pamoja Islam? Haya, tuonyeshe.
Naanza na karai.
Anaanza na karata.
Karai.
Karai, karai. Weka karai hapo. Inaruka. Isiponasa humu ndani umeliwa. Utaliwa kila siku.
Nimesimama mbele yenu kwa kuwaelekeza baadhi ya kamari ambazo watu huwa wanacheza, lakini si kucheza tu, kuna baadhi ya mbinu za ziada wacheza kamari huwa wanazitumia kwa ajili ya kudhulumu yule anayekwenda kucheza kamari ile. Kuna kamari kama sita ambazo shekhe alizitaja kwenye hutuba yake na hapa tutazielezea, lakini pia tutaonesha kwa vitendo namna gani watu huwa wanacheza. Aina ya kwanza ya kamari ni kamari ya karai.
Endelea.
Na kamari ya karai vinavyohusishwa ni vitu viwili. Cha kwanza ni karai yenyewe, karai ya kawaida tu kama ambayo shekhe ameionyesha mwanzo ya kupikia, lakini inatumika katika matumizi tofauti na ni matumizi ya kuchezea kamari. Vipi inatumika hii karai? Karai huwa inasetiwa kama nilivyoiseti hapa, lakini haiwekwi hivi.
Kama mtu akiwa anaitumia kupika, inapinduliwa kidogo hivi. Kwa nini inapinduliwa? Inapinduliwa ili yule anayechezesha, mmiliki wa hii kamari, aweze kumdhulumu mchezaji. Ikishawekwa karai namna hii, zinazotumika ni pesa za sarafu na sio noti, yani chenji chenji kama hizi. Huwekwa karai na hatua kadhaa ambazo mara nyingi wanatumia hatua mbili. Kwa hiyo anapiga hatua yake ya kwanza, ya pili, kisha mchezaji anapigiwa mstari kama mstari mnavyouona hapa, na anakuwa anacheza. Vipi anacheza? Anacheza kama mtakavyokuwa mnaniona mimi nacheza. Akasimama. Mfano Swale hapo ndio mchezeshaji, mimi nina koini zangu hizi. Pesa nitakayoirusha ikiingia kwenye karai na isipotoka, maanake yeye atanilipa mfano wa pesa hiyo. Nikirusha shilingi 100 ikinasa mule kwenye karai, yeye atanipa shilingi 100, kwa nitakuwa nina 200. Na nikirusha hii pesa ikiruka na haikuingia ikanasa kwenye karai, manake mimi nimeliwa. Automatically hiyo karai ilivyowekwa, utarusha hata 10,000 inaweza isiingie hata 100, kwa sababu imegeuzwa ili kumdhulumu mtu. Kwa nitaonesha hapa namna gani hiyo pesa mtu anajaribu kurusha. Naomba tuwe makini katika kutazama. Sharti la kwanza, karai iliyo hapo. La pili, huu mstari sitakiwi kuvuka. Kwa hiyo najaribu bahati yangu jamani. 100 hiyo, 200, 300, 400, 500.
Hiyo sasa umeshinda wewe.
Hii nimeshinda hii. Nimerusha 500, nimeshinda 100 hii. Yeye ana 300, mimi nina 200. Kwa hiyo uwezekano wa yule anayecheza kushinda ni mdogo mno kuliko yule anayechezesha kufanyaje? Kushinda. Kwa hiyo
Hapo wewe mchezaji au mwenye kumiliki kamari?
mimi ni mchezaji, ndio maana nimekaa upande huu ambapo nimepigiwa mstari sitakiwi kuvuka.
Mmiliki sasa ndio huyu hapa.
Mmiliki ndio huyo.
Ndio mwenye kifaa hichi.
Ndio mwenye kifaa hicho. Na ndio maana nilivyoshinda hapa 100 akaniongezea 100 nyingine, nimekuwa na 200.
Yule ana faida ngapi kutoka kwako?
Yule ana shilingi 300.
Na wakati nyinyi mnakuja yule alikuwa hana hela.
Alikuwa hana. Kwa hiyo jamani, huu ni mchezo wa kwanza ambao tumekusudia kuuonyesha leo ili watu wafahamu. Hilo karai lilivyowekwa limewekwa kidhuluma ili yule anayechezesha uwezekano mkubwa wa yeye kucheza au kuchezesha akawashinda watu ni mkubwa kuliko yule anayecheza. Lakini si hivyo tu, kuwekewa umbali huu pia ni tatizo. Lakini kuna wengine huongezea kitu. Wanaongezea kitu gani? Hii karai tumeiweka ipo kavu, lakini wengi wao hutia mchanga ili kuongeza acceleration, yani ukiiweka pale unaiongezea speed, yani kwamba hata kama utajaribu kwamba kulenga bahati kweli itaingia, lakini kutokana na ule mchanga aliouweka utaiongezea speed, yani mchanga unakaa ndani ya karai.
Mchanga unakaa chini.
Kwa hiyo ukiweka pale hii shilingi 100 ukiirusha, badala ya kuingia ikabaki, unakuwa kama umeiwekea matairi, yani haikai. Kwa hiyo inapitiliza. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kwanza ambao tulikusudia kuwaonyesha. Mchezo wa pili ni kamari.
Huo mchezo jamani, huo mchezo siku za sikukuu mle tunaonaga tuonaje? Tuwe makini sasa, tusiwalete watoto wetu wakacheza mchezo huu.
Kabla hujaendelea mchezaji, mcheza kamari pia akubali urudi na hela uliyokula. Yuko tayari ya kuharibu pesa nyingine ili uendelee kucheza, achukue na hela zote ambazo tayari ulikuwa umemla.
Hebu irudie.
Cameraman anajaribu kutuwekea sawa namna gani wachezeshaji kamari wapo kidhulma zaidi. Siku zote yeye akija kuchezesha, mategemeo yake ni kupata pesa zaidi kuliko ya zile ambazo yeye alianza nazo kama mtaji. Kwa hiyo mara nyingi hutumia mbinu za ziada ili kumdhulumu yule ambaye anakuja kucheza kamari ile. Nadhani tumefahamiana.
Hiyo na kamari ya karai. Tuje kwenye kamari nyingine.
Kamari ya pili ni kamari ya viringi. Hii ni kamari ambayo mchezeshaji huandaa vitu vyake ambavyo vina thamani na thamani yake vinatofautiana, lakini huweka utaratibu maalum. Utaratibu wake ni upi? Hautofautiani sana na kamari ya karai, isipokuwa yeye huuza hizi ringi, yaani huwa anaiuza kwa lengo la mchezaji kuwa kama vile amenunua token. Kwa hiyo ndio token yako. Anaweza akaziuza zote bei moja, lakini vitu ambavyo anakuchezeshea vikawa vina thamani tofauti. Mfano hiki kiringi anaweza akakiuza kwa shilingi 200 labda, Na anaweza akawa navyo vingi zaidi ya kimoja, anaweza akakuuzia hata 20, alafu akawa amekupangia vitu vyenye thamani tofauti tofauti. Mfano hapa ametuwekea soda, kuna sabuni, kuna biskuti, kuna sabuni ya kuoshea vyombo, kuna mafuta ya nywele, kuna maji, kuna perfume, lakini pia kaandaa hii boksi. Hii boksi imeandikwa thamani hapa ya pesa kiasi gani? 10,000. Maanake wewe unatoa shilingi 200 unanunua ringi, alafu ile ringi ulionunua kwa shilingi 200 wewe unashinda bei gani? 10,000. Lakini nitawaeleza kitu gani ambacho kinatumika kudhulumu. Yani ni mara chache sana kushinda 10,000 kwa shilingi 200 yako. Kivipi huwezi kushinda? Ukiwa kwa mbali, saizi ya hii boksi ambayo imechorwa hii pesa unaiona ni kubwa, au unaweza ukaiona ni ndogo kuliko hii ringi ukiwa kwa mbali, lakini tofauti yake na hii boksi ni ndogo sana. Yaani wewe vyovyote utakavyorusha hii itakaa upande tu. Umeona inavyokaa? Yaani hapa unachotakiwa wewe ukirusha ivae kabisa. Kama utarusha kwenye soda, manake ukirusha ivae hivi. Lakini kwenye hela hapa piga ua, itakaa upande. Kwa nini? Saizi ya hii boksi ambayo imechorwa thamani ya pesa na hii ringi vinatofautiana, yani hata sentimita moja kubwa. Kwa kivyovyote haiwezi kuvaa. Kwa hiyo unategeshewa hapa ili uweze kudhulumiwa kirahisi. Sasa vipi wanacheza? Samahani kidogo. Hivi vitu huwa vinawekwa kwenye umbali fulani, yani mchezaji anakaa upande wa huku, mchezeshaji anakaa upande wa kule. Mfano Bwana Swale hapa ananiuzia ringi moja kwa shilingi 200, na mimi najaribu bahati yangu hapa. Sijui nitashinda 10,000, nitashinda maji, nitashinda biskuti, sijui. Maana hapo 200 imeenda. Zingekuwa nyingi tungeonesha jinsi mtu anavyonunua ringi nyingi na pia uwezekano wa kushinda. Najaribu kitu kingine. Nimeliwa.
200 ya pili jamani.
Wewe nijaribu 10,000 hizi, pengine sina bahati nazo.
Inabidi ujaribu mara 50 ndio uweze kufikia thamani yake. Kwa hiyo 800 tayari.
Sina shabaha. Wanasema sina shabaha. Hii hapa nimeliwa. Haitakiwi hii ianguke wala ikae upande hivi. Inachotakiwa ivae moja kwa moja. Kwa hiyo chupa isianguke.
Shabaha huyo.
La, niambilie tu kwa. Nitamlipia mimi.
Jaribu kwenye soda labda.
Mnaniambia na kiwango, lakini naona kiwango chake kama changu. Acha mimi nijaribu mara ya mwisho alafu tufunge aina hii ya kamari, kwa sababu kuna aina nne zimebakia huko ili to save time. Bado nimeliwa kiwango inaonekana.
Sasa mimi na swali moja Sheikh, hata kusema bismillah.
Shehe, hii si umesema ukicheza kama vile umenawa damu ya nguruwe, sasa bismillah tena.
Si nilisema kule mimbarini mcheza kamari ni fyatu, anaweza akasema bismillah pia.
Kweli. Jamani.
Basi basi usiseme, tupeleke kwingine, tupeleke kwingine.
Haya, siseme bismillah.
Ya tunaenda ya mkanda.
Kabla hatujaingia katika aina nyingine ya kamari, nitoe faida moja katika michezo hii miwili ambayo imepita au michezo mingine ambayo itakayofuata. Mara nyingi watoto kipindi cha sikukuu, hasa sikukuu zaidi Idul Fitri au Idul Haji, huwa wakigonga kwenye nyumba za ndugu zao, baba zao, wajomba zao, shangazi zao, huwa wanaenda kuomba mkono wa Idi. Mkono wa Idi tunajua ni pesa, si ndio? Mara nyingi mtoto hukusanya hizi pesa akadanganyika na michezo kama hii. Kwa hiyo kupitia hili tufahamu kwamba hizo pesa tunazowapa watoto wakatumia siku za sikukuu, wengine wanatumia katika matumizi ya ya haramu kama haya. Kwa hiyo kupitia hili ni waase wazazi ambao wanalea watoto wao kipindi cha sikukuu wasimamie katika hili, ikiwezekana basi waongozane nao ili wajue hizo pesa wanaenda kuzitumia katika matumizi gani. Nadhani faida kubwa shekhe ameshaitoa.
Jamani, tusiondoke jamani, tusiondoke jamani.
Tuendeni haraka haraka katika aina nyingine ya kamari. Inanda. Kamari ya mkanda inachezwaje? Ni mtu anachukua mkanda wa kawaida kabisa wa kuvalia suruali kiunoni kama tunavyouona, na anachokifanya yeye hutengeneza matundu mawili kwa kuuzungusha huu mkanda. Nadhani mnaona kuna tundu mbili katika huu mkanda. Tundu hizi mbili ndio tundu za bahati, kwa maana mchezeshaji huandaa mkanda wake, lakini pia huandaa na kitu chenye ncha kama kalamu hivi. Kwa hiyo mchezaji yeye hutoa dau lake, mfano anaweza akatoa shilingi 100 au 200. Akishatoa yeye mchezaji hupewa hii kalamu. Akishapewa huu mkanda huwekwa juu ya meza namna hii, alafu mchezaji anajaribu. Mchezaji yeye anajaribu bahati yake. Kwa hiyo atakapochoma kwenye mkanda huu, ikitokea huu mkanda nikiuvuta ukipitiliza moja kwa moja, manake hii pesa yake,
Ona mziba ile ngoja wewe tumia au
manake
pisha picha huko.
kwa ameukunja mkanda namna hii ukiwa unaonekana una tundu mbili, mchezaji hujaribu bahati yake kwa kuweka dau lake. Mfano Sale kaweka 200 hapa, ina maana huu mkanda nikiuvuta, ikitokea umenasa kwenye hii kalamu, manake yeye ameshinda, nitamuongeza 200 nyingine, atakuwa na mia ngapi? 400. Kwa hiyo ikitokea yeye ameweka katika tundu ambayo haina bahati, basi mimi nikiuvuta huu mkanda, ikitokea hii kalamu ikabaki nje, manake mimi nimekula hii 200 yake. Kwa hiyo navuta jamani, ina maana hapa ilikuwa ndani. Kwa hiyo kwa kuwa ndani tu, yeye dau lake la 200 na muongeza 200 nyingine inakuwa 400. Ina maana huko ndiko kushinda. Kushindwa ni kupi? Kushindwa ni pale mtu anapoweka kwenye tundu ambalo sio sawa. Mfano hapa, weka dau shehe. Akishaweka dau lake hapa, mimi navuta mkanda huu. Ikitokea hii kalamu imetoka nje, maana yake ameshindwa. Kama hivi, tayari anakuwa ameshindwa. Lakini kuna ujanja ambao unatumika, ukienda kichwa kichwa unaweza ukadhulumiwa, kwa sababu wakati mwingine au mwanzo nilivyoeleza, mchezeshaji siku zote yeye hataki kushindwa, anachotaka ni kushinda tu muda wote. Anatengeneza tundu mbili vile vile, lakini tundu hizo zote zinakuwa ziko nje. Yaani wewe ukijaribu tundu yoyote na kalamu yako unakosa tu. Nadhani mnaziona hizi tundu. Tundu ni mbili kama mwanzo, lakini popote utakapoweka kalamu yako wewe utaliwa tu. Kwa hiyo jaribu hapo tundu yoyote ile, nikivuta kakosa. Kwa hiyo wanatumia wakati mwingine mbinu hii katika kudhulumu watu.
Na kuna wengine wanafanya hivi, wanauzungusha hivi hivi kawaida, na utopata maisha yako yote. Tia kalamu, tia kalamu. Ukipatia katika tundu sahihi, anaanza kuzungusha upande mmoja, kwa automatic inatoka tayari uko nje.
Unaona hiyo?
Na punta faida hizo,
Dhulma wazi kabisa, dhulma wazi kabisa.
faida hizo.
Ah, twende kwenye jambo lingine jamani, twende fanya haraka.
Tunaenda kwenye aina ya nne ya kamari ambayo ni korokoro.
Hii inaenda.
Naomba ili bao letu ligeuzwe ili tuingie kwenye mchezo wetu wa korokoro. Geuza hiyo.
Tafuteni beti jamani, nenda supermarket chukua beti haraka. Au msikitini.
Geuzeni. Geuzeni kwangu.
Hii ndio karata au?
Hii ndio korokoro. Huku kwa
Korokoro.
Korokoro eh? Ile korokoro aliyokataza Mtume hiyo, man laiba bin-nardi faqad asa Allah wa rasula.
Kuna vitu pale chini. Kuna vitu pale, makopo na nini pale chini.
Mwenye kucheza aina ya kamari ya korokoro kamuasi Allah na mtume wake.
Sio hii. Ile kuangushia. Hapo chini hapo.
Wakopo lipo kwenye mfuko.
Kuna kama mfuko hapo.
Mbele huko.
Ya kwamba korokoro yenu.
Tunaingia katika aina ya nne ya kamari Ambapo kamari hii inatambulika kwa jina la korokoro. Mchezeshaji huandaa vitu vifuatavyo. Kwanza huandaa hela ambazo ni dau la kuchezeshea. Ikitokea mchezaji kashinda, lazima awe ana cash pale. Lakini pia huandaa kete. Hizi kwa Kiingereza zinaitwa dice. Zinaitwa dice. Kwa Kiswahili sijui ni Kiarabu hiki zunna,
Shatranji
shatranji. Sijui kama ndio zunna au ndio kete wenyewe wanaita au nardi.
au nardi wanaita.
Ina majina tofauti, lakini almuhimu hizi ni kete kwa ajili ya kuchezeshea aina ya nne ya kamari ambayo tunaitambua kwa jina la korokoro. Hii huwa ina kete, inaweza ikachezeshwa kwa kete tatu au tisa. Ikichezeshwa kwa kete tatu, dau linakuwa kubwa kwa sababu uwezekano wa mtu kushinda ni mdogo.
Hapo hapo hapo.
Ya kamari ambayo ni korokoro. Hizi kete huwa zinakuwa tisa wakati mwingine, na kila zikiwa nyingi dau linakuwa dogo. Kwa hiyo zikiwa chache dau linakuwa kubwa. Ikitokea mchezaji hapa kashinda kwa kete chache, yani analipwa mara nne ya kile alichokiweka. Ina maana mchezaji akibahatisha kwa shilingi 100, yeye atapewa shilingi ngapi? 400 ziada, kwa kuwa kete ni tatu. Lakini ikitokea kuna kete tisa, mchezeshaji atatoa mara mbili tu ya ile pesa, kwamba mara moja, sorry, kwamba kile atakachokitoa ndicho atakachokipata. Ukitoa 100 utapewa 100. Na hizi kete, sura iliyokuwepo hapa katika kila aina ya kete ndiyo inaonesha taswira ya hili bao ambalo pia anakuwa ameliandaa. Hii ni kete ya kwanza, zuna ya kwanza, ambapo ina nukta. Hizi nukta zinahesabiwa kama namba. Kwa hiyo ikitokea mchezaji anabahatisha kupitia labda namba hizi, labda kaotea namba 5, na hii kete wakati inazungushwa kwenye korokoro ikaandika ikaangukia hapa kwenye vinukta vitano, manake huyu atakuwa ameshinda. Lakini pia kuna hawa katikati, hawa mizungu hawa. Hiyo mizungu ina hii kete yake, kwamba ikitokea imeangukia huyu mzungu K, huyu ndio kingi, si ndio kitu gani huyu, yeye pia ana alama yake hapo. Kwa hiyo ikitokea mchezaji kabahatisha bahati yake kaweka pesa kwenye K na huku wakati korokoro imezungushwa imeangukia hapa, basi anapewa alichoshinda. Lakini pia kuna aina ya tatu ya kete hii. Hii ina nanga, nadhani hapo pia mnaiona. Lakini pia ina kopa, kopa ipo. Lakini pia ina shupaza kubwa, ina hiyo ya mwisho inaitwa mavi au maua. Kwa hiyo hizo ndizo aina za kete. Vipi wanacheza? Sale kaa pale ili watu wapate. Tunaye hapa Jabaruti yupo mteja.
Jabaruti yupo.
Lakini pia nataka niwape faida katika huu uchezaji wa kamari. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vikiwa vinafanya vizuri au baadhi ya watu wakifanya vizuri wanapewa majina, ndivyo sivyo? Mtu akiwa anachapa kazi wanamuita jembe, si ndio? Msichana akiwa mzuri wengine wanamuita bomba, si ndio? Lakini mcheza kamari mnamjua anaitwaje akiwa madhubuti, yani akiwa anafanya vizuri. Tumezoea bwana pera ni tunda, lakini yule jembe wa kucheza kamari ndio anaitwa pera. Kwa hiyo ukisikia katika misamiati umeenda sehemu anacheza korokoro ukasikia mtu anaitwa pera, usitegemee kwamba ile pera ni jina lake au ni jina la utani. Hii ni nickname kwa ajili ya kumtambulisha kwamba huyu ni jemedari katika uchezaji wa kamari, hasa hizi za Uswahilini kina korokoro na wenzake. Naanza kuchezesha jamani.
Kwa hiyo shiwe leo pera wewe.
Alafu naingia dau kubwa 200.
Ngoja kwanza nikishacheza ndo hapa. Unakoroga kete zako vizuri pale ili mchezaji pale aweze kujaribu bahati yake.
Hela si lazima aweke kwenye hivi viboksi.
Ataweka, mimi nikishafunika ataweka. Nafunika. Weka dawa.
Sikosea.
Kwa unaweka mara nyingi nyingi kumbe eh?
Unaweka unavyotaka. Namba 4 kingi, alafu huku tuna nanga. Bwana mkubwa 200 yake imeenda na maji.
Kapigwa.
Kwa hiyo huyu ndugu tunamuona tayari ameshaliwa. Narudia mara ya mwisho, anza kwa kuweka sha. Sasa hivi ataanza yeye kuotea, alafu mimi ndo nitamwaga kete.
Inahitaji kutua.
Naam.
Eh? Udogo anakaa anajua huyu.
Pera.
Wewe pera eh?
Hii tisa hii. Kapata. Kapata hapo. Hizi 200 nimekula, yeye kapata 100 tu.
Kwa hiyo 100 unamwongezea 100 nyingine.
Sasa wakati mwingine kama tunavyofahamu kwamba wachezeshaji kamari huwa wanatumia mbinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeye ashindwi, kwa sababu hii ni bahati nasibu. Ikiwa wewe utashindwa tu, maanake mchezo utakushinda kuuendesha. Wanachokifanya yeye akichukua hizi kete akiwa anaziingiza kwenye kikopo kama hiki cha kuchezeshea, haziingizi zote, anaibana moja. Kwa hiyo wakati anakoroga, wewe unahisi anakoroga kete zote. Akifunika hii kete inakuwa iko nyuma huko, huyu mtazamaji haoni. Kwa yeye mfano hapo, jaribu, nishajua kwamba hapa piga ua kuna hela mimi nitapata, kwa hiyo nitafunua bila ya wasiwasi. Ikitokea mfano mimi nimefunika na ninajua huyu labda alicheza hapa namba 2, na hii kete mimi naijua hapa imefanyaje, imeangukia namba 2. Ninachokifanya wakati wa kufunua mimi naigeuza hii.
Lazima upigwe.
Kwa hiyo hapa mimi kivyovyote hii 200 inakuwa ya kwangu, nikiwa najua kwamba yeye hapa alikuwa ameshashinda. Jamani, ni aina ya 4 ya
Tena anapocheza anakaa mbali na wewe.
Huwezi kukaa karibu kama
Sababu utamwona anapochakachua.
na kopo lazima liwe hivi, yani liwe ambalo halionyeshi. Yani hatuwezi kutumia kopo kama hili.
Na hili linaonyesha.
Hili linaonesha, hili hatuwezi kutumia.
Sawa. Twende haraka haraka, muda.
Karata. Sasa hapa kwenye karata naomba nimpate mtu ambaye atacheza hii karata. Yoyote yule aje.
Leta.
Sogea mbele ili watu wakuone.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo.
Nipo hapa cheza karata.
Rudi nyuma sasa kidogo. Rudi nyuma sasa kidogo jamani. Ili nafasi ipatikane.
Yaani hizi ni karata. Hizi ni karata. Nadhani tunaziona. Hizi karata ukizihesabu kwa idadi ziko 54. Lakini kuna mchezo pia wa kamari wanacheza wenyewe unaitwa karata 52. Hizi huchezwa kwa kutoa haya majoka mawili. Yakishatolewa zinabaki 52 na huo mchezo unaitwa karata 52. Vipi unachezwa huu mchezo? Huu mchezo unachezwa kwa kuweka dau. Unaweka dau, mchezeshaji anachanga hizi karata. Anachanga vizuri. Akishachanga anamwambia yule aliyekuja kucheza kata. Kukata manake atazigawa hizi karata bila wewe kuona karata iliyokuwa chini. Kata. Na kuonesha mara kwanza afu mara pili utakata wewe. Chap. Manake hapa, sorry. Ataikata hapo, amekata manake amezigawa nusu kwa nusu. Akishakata anaweka dau lake. Mfano hapo ameweka 200 yake. Mimi mchezeshaji nitachukua hizi karata, ile fungu alilolitoa juu mimi naliweka chini, alafu namuuliza chafu ngapi? Chafu ngapi manake kwamba yeye atatoa, tutatoa karata ngapi juu. Akisema chafu tatu, maana mimi nitatoa karata tatu juu. Nikishatoa yeye ataotea. Katika hizi karata kuna namba, kuna 2, 3, 4, 5, kuna mizungu. Akishaotea hiyo karata tutaanza sasa kuzichambua. Kwa hiyo otea shehe na dau lako hilo.
Niwote hapo.
Namba ngapi unataka?
Otea A hapo na otea namba
Moja tu, kuotea mara moja.
1. Nipe A hapo.
Haya, anasema nimpe A. Hapo wakati mimi nazichambua hizi karata, nitaweka fungu moja kwake, moja kwangu, moja kwake, moja kwangu, mpaka karata hizi zitakapokwisha au zitakapofika ambapo yeye ameitaja ile. Kwa hiyo yeye amechagua namba A. Namba A inaanza kuweka sasa karata moja kwake, moja kwangu. Itakapoangukia ndiye aliyeshinda. Ameshinda. Kwa hiyo mimi namuongeza kwa kuwa ile karata aliyoiotea amepata, namuongezea shilingi 200 baada ya wewe kuweka 200, jumla atakuwa na shilingi ngapi? 400.
Kwa hiyo huu ndio mchezo ambao wanacheza kama kamari. Iko michezo mingi sana. Mfano kuna mwingine unaitwa karata tatu. Huu mtoto wa kucheza unaitwa karata 52. Bado mmoja. Karata tatu maanake zitatengwa karata tatu, mbili zikiwa zinafanana na moja ikiwa ni ya tofauti. Kwa hiyo hii karata hii ndio ya ushindi, hizi mbili sio za ushindi. Kwa hiyo yeye ataweka dau lake kwa kuitazama karata hii, vipi nitaichanganya. Kwa hiyo mimi namuonesha hii sio ya ushindi, hii sio ya ushindi, hii ya ushindi. Kwa hiyo yeye atachagua baada ya mimi kuzikusanya hizi karata alafu nikazichanganya. Kwa hiyo nazikoroga vizuri. Nikishazikoroga hapa, yeye anaotea. Otea karata ya ushindi kwa kuweka pesa. Kaotea hapa, nafunua. Amepata, maanake namuongeza 200 nyingine, anakuwa ana 400. Hiyo ndio karata tatu. Baada ya hizi karata tatu kuonekana kwamba wachezeshaji wanaliwa sana, ikaja mchezo mwingine ambao wenyewe anauita 7-7. 7-7 ni mbadala wa karata tatu ambao ndio utakuwa mchezo wa mwisho sisi tunauonyesha kwenu. Hii kivyovyote una uwezo wa kupata kwa sababu unabahatisha. Ukiyakaza macho yako vizuri hivi unaweza ukashinda. Sasa tutaona mchezo huu mchezaji atashinda au atashindwa. Naomba usimame kule mchezaji. Sale usimame. Ngoja ngoja za kuchezea huu mchezo ambapo ndani zina alama hizi na nyingine hazina alama. Mfano sisi tumepata kuweka hii vocha ili kutofautisha na hizi kete nyingine. Mchezaji anaandaa hivi vitatu. Hii sio ya ushindi, sio ya ushindi, hii ya ushindi. Kwa hiyo yeye ataweka dau pale ambapo anahisi ndio ya ushindi. Kwa hizi ndio kete za kuchezea. Mimi nafunika vizuri. Umeshaona? Nafunika vizuri. Ina maana nampa sasa ruksa yeye ya kuangalia. Ya ushindi ni ya katikati jamani, eh? Twende sawa. Na hiyo wengine pia mtaona namna gani mtu anadhulumiwa.
Tanzania wewe. Aya.
Amekosa, si ndio? Haya, naona watu mmekaza macho, nimeshinda jamani. Hii sio ya ushindi, sawa? Hii sio ya ushindi. Hii ni ya ushindi, sawa? Hii ni ya ushindi. Naomba ukaze macho vizuri, sawa? Hii ni ya ushindi. Tunaendelea.
Wewe.
Kwa nini anakosa? Kwa nini anakosa? Naomba nitoe faida. Naomba nitoe faida. Kwa nini anakosa? Nilisema mwanzo kwamba huu ni mbadala wa karata tatu, sawa eh? Ilivyoonekana kwamba karata tatu mtu una uwezo wa kubahatisha ukashinda, ndio vikaja hizi 7-7, sawa eh? Nadhani watu wote mliona kwa makini kwamba nilipoifunua hii mliona alama, si ndio? Lakini nilipoifunika nikafunua tena haikuonekana ile alama, lakini kiuhalisia nyinyi mlihisi kwamba ameshinda, si ndio? Na nikiigeuza hii nyuma pia hakuna alama, si ndio? Si ndio? Kwa nini sasa yeye amekosa? Jamani, hizi karata zote zinafanana na yoyote ni ya ushindi na yoyote pia ni ya kushindwa. Vipi mtu anashinda, vipi mtu anashindwa? Wakati mimi naichezesha hii tayari ninakuwa nina mbinu zangu ambazo nimeziandaa. Mbinu gani? Najua uelekeo. Nikifunua hivi kwa hii ambayo najua ni ya ushindi, yeye hatoshinda, kwa sababu nikifunua upande wake wa kulia hii alama iko ndani, sawa. Nikifunua upande wa kushoto hii alama iko nje. Kwa hiyo umeelewa eh? Pale atakapoona kwamba watu wanashinda sana, anatumia mbinu hii kufanyaje? Wala. Kwa hiyo huu ni mbadala wa karata tatu. Piga ua huu mchezo, wewe hutoshinda, na kwa macho yako unaona kabisa kwamba mtu ameshinda. Kwa hiyo zote hizi ni ushindi yani. Umeelewa eh? Kwa hiyo zinatumika mbinu, ukiigeuza hivi umekosa, ukiigeuza hivi umepata. Kwa hiyo jamani, Hizi ni mbinu ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kudhulumu watu. Kwa hiyo tuombeane dua, maana tumejenga uadui na watu, kwa sababu kuna watu wanapata riziki kupitia michezo hii. Allah atatulinda inshallah na uadui huo. Shekhe, nimemaliza.
Waislamu, kama tulivyosema, Hudhaifa ibn al-Yaman alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au alituambia sisi masahaba, aliwaambia masahaba na Waislamu kwa ujumla, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alkhaira wa kuntu as'aluhu asharra makhafata an yudrikani. Watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao walikuwa wanapenda kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo ya kheri tu, lakini mimi nilikuwa napenda kumuuliza na mambo ya shari ili niweze kuyajua shari, mabaya, maovu, ili kwa kuchelea yasije na mimi yakanikuta au nisije na mimi nikayaendea. Aina hizi za kamari mlizoonyeshwa na vijana wetu, ambazo kamari na aina zake zote, ziwe ndogo ziwe kubwa, ziwe za analog, ziwe za digital, aina zote na za kamari ni haramu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo vijana wangu wamekuonyesheni aina za kamari za analog, zile za kizamani, lakini bado kwetu bado maskini ni wengi, zinatumika. Nitawatuma tena, Allah akiwajalia, watafute zile aina za kamari kubwa kubwa za kidigital zinazotumika sasa hivi katika kupitia simu, kupitia television, kupitia Play Store, kupitia na maeneo mbalimbali, ili Waislamu na Watanzania kwa ujumla tupate kuyajua vizuri ili tuweze kuyaepuka. Tumwombe Allah atuonyeshe haki kuwa haki na tujalie tuwe wenye kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa batil na tujalie tuwe wenye kuiepuka. Tumwombe Allah ajalie amali zetu, kazi zetu, da'wa zetu ziwe kwa ajili yake na zisiwe kwa ajili ya watu. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.